Bana, mambo ni aje, mambo ni vipi Mtanzania? Asante sana kwa kunichagua. Mimi ni Godwise, ni Hustler ukivutiwa. Karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari, stories zote ambazo zina trending na zinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram, TikTok, YouTube na sehemu zingine zote kama hizo. Napatikana kama Godwise_Hustler. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel ya Info Package na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari na stories zote ambazo zina trending kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Then you like, comment na kushare, itakuwa ni kizazi kabisa na nakuahidi hutojutia maamuzi yako. So leo nataka tuzungumzie videographers. Kama wewe utakuwa ni mdau mzuri wa muziki wa Bongo Flava, tunakubaliana kwamba videographers ni watu muhimu sana katika kuikuza industry ya music ya Tanzania. Nowadays tunashuhudia mambo kibao tu yakiwa katika mfumo wa video na haya yote yanafanywa na videographers. Leo ni rahisi kujua kwamba msanii fulani ameenda kufanya show labda Shinyanga, then ukaweza kupata matukio yote ambayo ameweza kutokea katika eneo lile hata kama hukuwepo, kwa sababu videographers wanahakikisha wanachukua kila tukio la msingi, then wanakuja wanatuletea sisi ambao hatukuweza kupata nafasi ama access ya kuweza kufika katika eneo hilo. Lakini pia picha kali, tumeona wasanii nao wamekuwa wakipiga picha kali na kupost kwenye mitandao ya kijamii. Yote ni katika kuongeza brand, na haya yote yanafanywa na videographers ama photographers. So kwa njia moja ama nyingine lazima tukubali kwamba videographers ama photographers ni watu wa muhimu sana katika kuikuza game ya Bongo Flava. Lakini bad story ni kwamba kuna dalili ambayo sio nzuri kwa hawa videographers ambao mimi naiona. Sijui pengine wewe pia umeona ukaamua kukausha, lakini mimi nimeamua kusema siku hii ya leo. Miongoni mwa videographers ambao walipata umaarufu mkubwa na heshima kubwa katika tasnia ya muziki ni pamoja na Lukamba ambaye alikuwa anafanya kazi na WCB record label ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, na alianza kufanya kazi na WCB kwa muda mrefu, na watu wengi tumemfahamu Lukamba kutokana na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya na WCB. Lakini ilifika time Lukamba akaamua kubwaga manyanga na kudai kwamba sio tena videographer wa WCB na anafanya kazi zake kama mtu ambaye anajitegemea, na baadaye Lukamba akaangukia kabisa kuwa msanii na sasa anafanya kazi zake kama msanii official wa Bongo Flava. Again, miongoni mwa videographers ambao wana heshima kubwa pia katika game ya Bongo Flava ni pamoja na Jah Blunt kutokea Konde Gang Music Worldwide ambaye alikuwa anafanya kazi na Harmonize. Naye pia hivi karibuni amebwaga manyanga na kudai kwamba sasa anafanya kazi kwa kujitegemea na hayuko tena under management ya Konde Gang. So hii inatengeneza picha kwamba hawa videographers pengine kuna kitu ambacho wanakikosa katika hizi management, wanaamua kuja kufanya kazi kama watu ambao wanajitegemea, pengine itawapa mianya ya wao kupata nafasi ama michongo ama deals kibao ambazo wanahisi wakiwa katika hizi management ni kama zinawabania, kitu ambacho kinapelekea videographers kuamua kutoka na kuja kufanya kazi kama watu ambao wanajitegemea, pengine itakuwa ni rahisi wao kuweza kufikia malengo yao. Sio kitu kizuri kuona videographers wanaondoka katika record label kama hizi, kwa sababu tulitegemea waendelee kuwepo ili waweze kufanya kazi yao na kuipush game ya Bongo Flava ili iweze kufika mbali zaidi. Na bahati mbaya ni kwamba hawa videographers wakitoka katika hizo record label hawafanyi interviews na kutuambia pengine shida ni nini hasa ambazo zimepelekea wao kuweza kutoka katika hizo record label. Hii haiwezi kuwa good story, ni bad story kuona videographers wanaondoka katika hizi management ama record label ambazo sisi tunaamini kwamba zina uwezo wa kutekea wafanyakazi wote na kuhakikisha kwamba wanaridhika na kufanya kazi zao kwa moyo mmoja. So let me wait for your comment. Shida ipo wapi kati ya videographers pamoja na hizi record label? Shida ni management imeshindwa kuprovide vitu ambavyo videographers wanavihitaji, ama videographers kuna ndoto ambazo wanazo wanahisi kwamba wakitoka nje ya hizi management itawasaidia wao kuweza kufanya kazi kwa uhuru zaidi, lakini pia kupata mianya ama kupata deals kibao ambazo wakiwa under management watashindwa kuzipata. Let me wait for your comment. Dropisha comment yako hapo, hakikisha umesubscribe na kukumbusha like, comment na kushare hapa Info Package. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari na story zote kutokea Info Package. It's your boy Godwise, ni Hustler Kivutiwa. Mchini Instagram pia napatikana kama Godwise_Hustler. Ni follow pale, itakuwa ni kizazi kabisa. Big thanks for your time. Stay safe.